Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Huwa ninakukumbusha kwamba wakati ambapo umeweza na kuamka katika uso wa dunia, mshukuru tu Mwenyezi Mungu na ujitamkie baraka. Omba na ujitamkie baraka. Jiite majina yote yale ambayo unayafahamu ama yale ambayo unayajua ya baraka. Maana kile ambacho unajitamkia kupitia ulimi wako hakika kitaweza na kutimia. Basi ni asubuhi njema wakati ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tuzidi na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo, tukaweze kuendelea kulisoma pamoja. Na kabla hatujasoma neno la Mungu, ningekusihi tukaweze kuomba pamoja. Tunakushukuru Baba yetu kwa ukuu wako na ulinzi wako. Hakika asubuhi ya leo umetuamsha na tuna kila sababu ya kukushukuru. Pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi. Na tunapoendelea na mambo yote ukatuongoze. Katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Amina. Siku hii ya leo mtazamaji, tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3, tuanze mstari wa kwanza hadi huo wa 5. Nikikusii tuweze kusoma pamoja. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali na moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi njema ambayo tunaendelea na kujifundisha jinsi tulivyotaja siku ya kwanza kwamba katika maisha tuliyo nayo Mungu ana kusudi. Leo tunaendelea na kusoma jinsi Musa anavyoendelea kuishi maisha. Ametoka katika kiwango hiki akaja katika kiwango kingine, sasa leo ako kiwango kingine. Kiwango hiki ambacho tunakisoma leo ni vile alivyotoroka kutoka kwa Farao akiogopa kuuawa. Sasa alienda kwa mkwewe kukaa hapo mafichoni, na hapo akaajiriwa, akaanza kuwalisha wanyama wa mkwe wake. Kumbe Mungu anamtayarishia huduma fulani, kwa sababu sasa ameanza kuwa kiongozi, japokuwa ni kiongozi wa kondoo. Na alipokuwa pale akilisha, ndipo tumesoma ya kwamba Mungu akamtokea, akajidhihirisha kwa njia ile ambayo Tumeisoma ya kijiti kikiwa kimewaka moto. Je, unajua ya kwamba kiwango ambacho ulichonacho ni Mungu amekutayarisha na amekuweka pale? Sijui unachukulia jambo hili namna gani? Japokuwa kama umepata kazi, hata kama uko shule, hata kama uko wapi, jambo la kwanza ni kujua ya kwamba katika kiwango hicho ambacho uko nacho, Mungu anaweza kuzungumza nawe katika njia tofauti. Anaweza kutoa jambo ili ulione, ili aweze kukuonyesha yeye ya kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo yale mambo ambayo unayoyaona katika sehemu ambayo unayoishi usiyachukulie kama ni msaha. Mengine huwa ni Mungu anazungumza kwa njia fulani na inafaa utekeleze. Musa alipoona jambo lisilo la kawaida aligeuka, na huku kugeuka ni kama kujibadilisha. Katika maisha ya leo tunaishi katika mazingira ambayo mengine ni machafu, lakini kugeuka huku Musa aligeuka, kwa siku ya leo ningependa kukuambia ya kwamba ni kugeukia Mungu, kujiweka tayari na kujitakaza ili umpe Mungu maisha yako. Ni kama umemgeukia, na umekimgeukia tu, akijua umempa nafasi katika maisha yako, atazungumza nawe kwa ile lugha ambayo atajua inaweza ikakuelea. Kwa hivyo sauti ya Mungu unena nawe kama jinsi inavyozungumza nawe, unafaa ungeuke ili Mungu aweze kuzungumza nawe. Jambo la pili, unafaa kujua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Yeye si Mungu wa maovu, na tunafaa kuishi katika maisha ya kiutakatifu ili Mungu akaweze kunena nasi. Na pia katika kile kiwango ambacho Mungu amekupa, ile kazi Mungu ambayo amekupa, ujue ni Mungu. Na hapo unafaa kuweza kuwa unakubali kwamba ni mahali patakatifu, ni mahali ambapo hata Mungu anaweza akazungumza nawe kupitia mahali ambapo ulipo, kwa sababu nimekuambia ya kwamba kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu, na hiyo kusudi tunafaa kung'ang'ana kuligojea na kulitafuta. Kwa hivyo katika kile kiwango ambacho unakaa, Mungu ni mtakatifu. Mweke mbele, kama ni kazini, kiwa ni shuleni, kiwa ni wapi, ujue Mungu ni mtakatifu na tunafaa kuishi maisha ya kiutakatifu na kutakasa sehemu ambazo tunazozifanyia kazi, ili Mungu akaweze kuzungumza nawe. Hiyo ni njia moja ya kumgeukia Mungu. Musa alipomgeukia Mungu aliweza kupokea habari nzuri, akaambiwa, Musa, fua viatu vyako. Yaani yaache maovu, yaache mambo ambayo unayoyafikiria ambayo hayana maana katika maisha haya. Mgeukie Mungu, muite Mungu asubuhi ya leo, na atazungumza nawe maajabu, na atakuinua na atakuonyesha njia zake ambazo ni njia za kipekee. Mtazamaji, inafaa kumgeukia Mungu, kumtazama Mungu na usikilize sauti yake. Sauti itakaponenwa na Mungu, mwambie niko hapa, nitumie kama chombo, nipatie maarifa, nipatie ujuzi wa kung'ang'ana na maisha, kwa sababu nimekuweka kama kiongozi wangu na nimejua wewe ni mtakatifu na mimi nitaishi maisha ya kiutakatifu, ili wakati wowote kunapotokea jambo ukaweze kunifahamisha katika njia zako za kipekee. Mungu anaweza kuzungumza nawe na njia tofauti sana, ila tu umgeukie Bwana. Usiende bila kumgeukia Bwana. Kumgeukia Bwana ni kumpatia maisha yako. Umwambie Mungu, nimejaribu kwa nguvu zangu na nimewezwa. Mungu, sikuweza. Na kwa sababu nimefikia kiwango kingine, Mungu, nimekugeukia, nimesikia sauti yako, nimeona maajabu, na sasa niko hapa, nimegeuka kwako.
Nimengeukia uso wako, nitazame, nijulishe habari hii, na mimi nitaipokea na nitakaa maisha ya kiutakatifu. Mtazamaji, ukifanya na kutekeleza hayo, utaona maajabu katika familia, utaona maajabu kazini mwako, utaona maajabu katika kila sehemu ambayo utakuwa unaitembelea. Jambo kuu ni kumgeukia Mungu. Bwana akubariki na Bwana awe mlinzi na muhifadhi ya maisha yako. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Hakika Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, na sisi tunafaa kuishi maisha ya kiutakatifu. Mungu, tutie nguvu katika jina la Bwana wako Yesu Kristo, ili wakati wowote tusitazame kando, ili tukaweze kukutazama wewe na kugeukia, ili ukaweze kuzungumza nasi. Tupatie nafasi ya kufua viatu vyetu ambayo ni mahofu tulio nayo katika mioyo yetu, ili ukaweze kukaribia karibu nasi, kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Mungu, zungumza nasi na utuonyeshe makuu, na ni katika jina la Bwana wako Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Mungu huzungumza nasi kupitia kwa njia tofauti. Sijui ni njia gani ambayo Mwenyezi Mungu aliweza na kukutumia ama kutumia ili kuzungumza nawe, ili hata na kukuita katika kazi yake. Lakini cha muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu hutuita kupitia njia tofauti. Ile njia ambayo aliweza na kutumia kwa Musa ni kwamba akaweza na kuitwa katika mwali wa moto. Na tumeweza na kujua kwamba kijiti pale kilikuwa kinawaka lakini akiishi, akichomeki. Lakini Musa akaambiwa na Mwenyezi kwamba vua viatu vyako, maana pale ama mahali ambapo umeweza na kusimama ni patakatifu. Mtazamaji wangu, je, umeweza na kuvua viatu vyako ili Mwenyezi Mungu akaweze na kukutumia, ili Mwenyezi Mungu ukaweze yani na kusikia sauti yake, ama bado umeweza na kuvaa viatu zako? Vua chochote kile ambacho kinaweza na kukufanya usije ukasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, usije hata ukahisi baraka za Mwenyezi Mungu. Vua chochote kile, ni dhambi, ni nini? Vua chochote kile, ili Mwenyezi Mungu wakati ambapo anazungumza nawe akaweza na kupata moyo wako ukiwa msafi, ukiwa hakuna chochote ambacho kinaweza kikazuia baraka zako, ukiwa hakuna chochote kile ambacho kinaweza na kuzuia hata familia yako ikabarikiwe, familia yako ikainuliwe, familia yako ikaweze, yani Mwenyezi Mungu akaweze na kuipanulia hata mipaka. Unaweza kuwa tu wewe ndo kizuizi, maana hujaweza na kuvua viatu, hujaweza na kuvua chochote kile ambacho kinazuia hayo yote. Vua ili Mwenyezi Mungu akaweze na kupata hata nafasi ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Pasta, tumeshukuru sana kwa sababu ya fundisho ambalo umeweza na kutufundisha nalo. Hakika tumeweza na kubarikiwa. Mwenyezi Mungu akuone mema yako. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema pia. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na ukaweze na kuvua chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu apendezwi nacho ndani ya maisha yako. Bye bye.